Anasema hukmu tasmiyati fil wudhu'i, hukmu ya kusema bismillah katika udhu. Anasema qawluhu, kauli yake al-Imam rahimahullah, wa wajibuhu, na la wajibu lake, wajibu wa udhu, at-tasmiyatu ma'a dhikri, wajibu wake at-tasmiyatu ma'a dhikri, ni kuleta bismillah ma'a dhikri, wakati wa kukumbuka. Maana asipokumbuka hilo limeanguka hilo kwake. Hadha ahadu al-aqwali fi al-mas'ala, hii ni moja ya kauli nyingi katika mas'ala haya. Wa huwa riwayatun 'an al-Imam Ahmad, nayo ni riwaya hii kutoka kwa Imam Ahmad. Wa mimman qala bihi, na miongoni mwa waliosema kauli hii Al-Hasan, ni Al-Hasan al-Basri kama tabi'in, wa Ishaq, na Ishaq ibn Rahawayhi. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, anna at-tasmiyata mustahabbatun, kauli ya pili kwamba tasmiya mustahabba ni kitu mustahab, pendekezwa kuleta, asipoileta si hakuna kitu kwake yeye, na kuna ambao wanaonelea ni wajibu. Kwa kuna khilaf mbele ahli ilm. Kuna tofauti gani baina ya at-tasmiya na al-basmala? Ni ipi tofauti baina ya at-tasmiya na al-basmala? At-tasmiya bismillah, basmala isomo yote. Naam, sawa sawa. Tasmiya kusema bismillah, basmala kusema bismillahir rahmanir rahim. Na hukumu nyingi zimekuja kwenye at-tasmiya. Bismillah, ya ghulam samillah, samillah, na kusema bismillah, leta tasmiya samillah. Wa huwa qawlu jumhuri ulama, nayo ndiyo kauli ya jopo la wengi katika wanawazuoni ya kwamba at-tasmiya ni mustahabba, sio wajibu. Wa ihda riwayatayn an al-Imam Ahmad, na ni moja ya riwaya mbili kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah. Yani Imam Ahmad ana kauli mbili katika masala haya, kuna kauli ni wajib, kuna kauli ni mustahabba. Dhakara dhalika fi al-Mughni, amelitaja hilo Ibn Qudama katika al-Mughni, au dhukira dhalika fi al-Mughni, limetajwa hilo katika al-Mughni, au dhakara dhalik, kamuondosha Ibn Qudama fi al-Mughni, katika Mughni, katika vitabu vya fiqh ambavyo talib ilm anataka kujua fiqh asikikose, miongoni mwake ni Al-Mughni cha Ibn Qudama, Al-Mughni cha Ibn Qudama na Al-Awsat na Al-Istidhkar cha Ibn Abd al-Barr, Al-Awsat cha Ibn al-Mundhir, vitabu ambavyo wanashauri ahli ilm wawe navyo kwa ajili ya awe bari katika. وقد ورد في التسمية في الوضوء حديث، na imekuja hadith katika kutaja tasmia. Waqad warada fi tasmiya, na imekuja katika kubainisha hukumu ya bismillah fi alwudu'i, katika udhu, hadithi imekuja isemayo la wudhu'a, hakuna udhu. Maana la wudhu'a kamil, baadhi wanatafsiri hivyo, hakuna udhu ambao utakuwa ni kamili, au la wudhu'a mujzi, hakuna udhu utakaokuwa umefaa. Tegemea sasa huyu ana hukumu vipi, ni wajib au ni mustahab? La wudhu'a, hakuna udhu, liman lam yadhkur isma Allah alayhi, kwa yule ambaye hatolitaja jina la Allah juu yake udhu huo, maana kwa yule ambaye hatoanza kwa bismillah. Akhrajahu Abu Daud, amepokea hadithi hii al-Imam Abu Daud 101, wa ghayruhu, na asiyekuwa yeye na wengine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira. Wametofautiana wanawazuoni, wengine wameidhoofisha hii hadithi. Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani anaashiria kwamba hadithi hii haikuthibiti, na ndiyo kauli ya wengi katika wanawazuoni wa hakiki, na wale ambao wameinyanyua hadithi hii kupitia baadhi shawahidi. Shawahidi hizo kwa baadhi ya wanawazuoni wa hakiki wanaonelea pia hazisimami. Kwa Bado itabaki hadithi kwamba ni dhaifu. Ndio maana akasema Ahmad la yathbutu fihi shay. Katika masala ya kusoma bismillah hakuna kitu ambacho kinathibiti, yani hakuna dalili ambayo inathibiti katika hilo. Na wengine katika wanawazuoni wameisahihisha kama vile Al-Hafidh Abu Bakr ibn Abi Shayba mwenye kitabu Al-Musannaf akasema thabata indana, imethibiti kwetu sisi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiyo hadithi kwetu sisi imethibiti. Ibn Abi Shayba. وذكر الشيخ الألباني نعم تاج العلامة الألباني أنه حسن، kwamba hadithi hii ni hasan, ameipandisha daraja, ameitoa kwenye dhaifu kwenda kwenye hasan. وقال na akasema al-Imam al-Albani rahimahullah, وقد قواه, na kwa hakika wameitilia nguvu hadithi hii wengi, akiwemo al-Hafidh al-Mundhiri, al-Hafidh al-Mundhiri al-Shafi'i Abu Muhammad Abd al-Azim al-Mundhiri ya kitabu at-Targhib wa at-Tarhib, Abu Muhammad Abd al-Azim Zakiyuddin al-Mundhiri al-Shami, mzoni wa Sham, thumma al-Misri, kisha Misri, al-Shafi'i, mshafi wa kimadhhab, amefariki mwaka 656. Wala Asqalani, na al-Asqalani ikiwa anamkusudia Ibn Hajar al-Asqalani, basi ni Sheikh al-Islam alam al-a'lam hafidh al-asr Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Ahmad al-Kinani al-Shafi'i, yani mshafi kimadhhab, al-Misri, Misri wa kuzaliwa, Misri wa kimakuzi, Misri wa kimaisha, Misri wa kifo. Na kazaliwa Misri, kakulia Misri, kabakia Misri, kafia Misri. Ibn Hajar al-Asqalani al-Kinani amefariki mwaka 852. Wa hasanahu Ibn Salah, na ameihasanisha hadithi hii Ibn Salah. Ibn Salah naye ni Sheikh al-Islam Taqiyuddin Abu Amri, jina lake ni Uthman Ibn al-Mufti Salahuddin al-Kurdi, ni Mkurdi huyu, al-Mawsili al-Shafi'i, naye pia ni mshafi wa kimadhhab, amefariki mwaka 643. Wa Ibn Kathir, na Ibn Kathir mwenye jina la markazi yenu, markaz Ibn Kathir. Wa Ibn Kathir, na Ibn Kathir, Ibn Kathir Abu al-Fida, Abu al-Fida Imaduddin, jina lake ni Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir bin Dawi al-Qurashi, Quraish, al-Busrawi au al-Busri, sema al-Busri au al-Busrawi. Busra ni ile ya Sham, kuna Basra ya Iraqi, Basra anasibishwa wa Basra al-Basri, amesema Hasan al-Basri, wao amesema Basri, kumtaja Hasan al-Basri. Wengi wanasema Hasan al-Basri, kosa. Basri, al-Hasan al-Basri, nisba ila Basra. Huyo ni Busra. Kule Sham kuna sehemu inaitwa Busra, wa al-Busri au al-Busrawi. Busra maana ni Msham, huyo ni Msham. Ibn Kathiri ni mtu wa Sham. Thumma ad-Dimashqi, Al-alim, mwanazuoni, al-hafidh, bingwa wa hadithi, al-mufassir, tafsir wa Quran, al-muarrikh, mwana historia, al-faqih, mwana fiqh, al-Shafi'i, mshafi'i wa kimadhhabi. Alifariki mwaka 774. Alipendwa sana na wanafunzi wake Ibn Kathir, mpaka baada ya kufa mmoja katika wanafunzi wake akamfanyia rithaa, akamwambia lifaqdika tullabul ilmi taassafu, lifaqdika tullabul ilmi taassafu, kwa kukosekana kwako Ibn Kathiri, tullabul ulumi taassafu, wanafunzi wanaotafuta ilmu taasafu, wamepatwa na huzuni. Wajadu bidam'in la yabidu ghaziri, wajadu, na wakajitolea katika ile hali ya msiba uliokupata, bidam'in, kwa kutoa machozi, yani wakajitolea, jadu, wakajitolea machozi yao, maana walilia machozi gani hayo? La yabidu, yasiyoisha, ghaziri, mengi. Walau mazaju ma almadami'i bidima, na lau wangeliyachanganya machozi yao, ma almadami'i, ma almadami'i manake machozi hayo. Walau mazaju ma almadami'i bidima, lau wangelichanganya maji yao ya machozi, kwa maana wangechanganya machozi yao kwa damu, machozi wakachanganya na damu, lakana qalilan fika ya ibn Kathiri, bado yangelikuwa ni machache kwako ewe Ibn Kathir, kwa pengo ulioliacha. Machozi watu walie mpaka watokwe na kamasi, walie mpaka wachanganye machozi yao na damu, bado hayatoshi kwa msiba wako wewe Ibn Kathir. Walau mazaju ma almadami'i bidima lakana qalilan fika ya Ibn Kathiri. والعراقي الحافظ العراقي، حافظ العراقي ذلك عبد الرحيم، عبد الرحيم ابن الحسين، عبد الرحيم ابن الحسين ابن عبد الرحمن، ابن عبد الرحمن naye huyu ni Abu al-Fadl Zainuddin الحافظ العراقي الكردي, naye ni Mkurdi huyu, Kurdistan. الشافعي, mshafi wa kimadhehebu, amefariki Cairo, Misri. Ametembea tembea sana, alikwenda wapi? Hijaz, Maka na Madina, kaenda Baitul Maqdis, akafariki Cairo, Misri mwaka 806. Hafidh al-Iraqi naye ni mshafi. Wote hawa ni mashafi: Al-Mundhiri, Al-Asqalani, Ibn Salah, Ibn Kathir, Al-Iraqi, kama Shafi'ia wamehudumia hadithi. Haya ameyataja al-Imam Al-Albani katika Irwaul Ghalil, anasema واختيار الشيخ القول بالوجوب مع الذكر, ama kuchagua Sheikh, anamkusudia Muhammad ibn Abdul Wahhab. واختيار الشيخ القول بالوجوب, na kuchagua Sheikh kauli ya wajibu, yani wajibu kusema bismillah kabla ya udhu, maa dhikri, wakati wa kukumbuka, maana wajibu unadondoka unapokuwa umesahau. Fihi ihtiyatu, ndani yake kuna kuchukua tahadhari, wal khuruju min al khilafi, na kuikimbia khilafu ya wanawazuoni. Wanadhiru dhalika, na sawa na hilo, ma qalahu rahimahullah, ni lile aliloisema Sheikh rahimahullah fi adabi almashi ila sala, katika risala akibainisha adabu ya kuendea msikitini kusali. Amesemaje kwenye kitabu, kwenye risala hiyo? Watajzi'u takbiratul ihrami, na inatosha takbira ya kuhirimia sala, an takbirati ruku'i, kutokamana na takbira ya kuendea rukuu. Yaani umeingia msikitini unakuta imamu yuko kwenye rukuu, je, ulete takbira moja au takbira mbili? Kuna ambao wanaonekana wanaleta zote mbili, Allahu akbar, takbira ya kuhirimia hiyo, alafu Allahu akbar anakwenda kwenye rukuu. Umeelewana vizuri hapo? Sheikh anasema watajzi, na inatosheleza takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala, an takbirati ruku'i, kutokamana na takbira ya kurukuu. Yani ya kurukuu uweza ukaiacha Ukabakia na ile moja. Kwa nini? Lifi'li Zaid ibn Thabit, kwa tendo ambalo limetendwa na Zaid ibn Thabit al-Ansari huyo radiyallahu anhu, wa ibn Umar, na ibn Umar al-Muhajiri Makki. Wala yu'rafu lahuma mukhalifun, na hakuna ambaye anajulikana amewakhalifu hawa mina sahaba, katika masahaba. Hakuna anayejulikana kwamba amewakhalifu hawa katika masahaba. Wa ityanuhu bihima, na yeye huyo mtu kuzileta takbira zote mbili, ya kuhirimia sala na ile ya kuendea kwenye rukuu, afdalu, ni bora zaidi kuliko kubaki na moja. Khurujan min khilafi man aujabahu, kutoka kwenye khilafu za wale waliowajibisha jambo hilo, yani kuzikimbia ikhtilafu za wanawazuoni. Ukifanya hivi maanake huyu umempata, huyu umempata. Tumeelewana? Kwa kukimbia khilafu za wanawazuoni, wewe lete tu, kukimbia khilafu za wanawazuoni. Kwa nini wamesema mtu anaweza akatoshelezeka na hiyo moja ya kuhirimia sala? Kwa sababu wanasema takbira hii hiya alfaridatu aluzma, ndiyo faradhi kubwa kabisa, wa hiya ruknu al'azam, na ndiyo nguzo kuu kabisa takbira ya kuhirimia sala. Wala tanaqidu salatu illa biha, wala sala haifungamaniki ila kwa takbira hiyo, lazima uilete. Wa amma takbiratu rukui, ama takbira ya kuiendea rukuu, faqad qila biwujubiha, wako waliosema ni wajibu, wa qila bisunniyatiha, na wako waliosema ni sunna tu hukumu yake. Fahiya adna min alula, hivyo kidaraja hii ni ndogo ukilingamanisha na ile ya mwanzo. Fa in daqa alwaqtu, kama wakati utakuwa ni mdogo kiasi kwamba huwezi kuleta hii na hii, utakuwa ulete moja uwahi nguzo. Fa in daqa alwaqtu, ukiwa wakati umedhiki ni mdogo, ajzaat at-takbiratu alula, itatosha takbira ya mwanzo hiyo ya kuhirimia swala. Wa in ata bihima jami'an, na kama ataweza kuzileta zote kwa pamoja, fadhalika afdal, kufanya hivyo ni bora zaidi, wa ahwat, na ni hali ya kuchukua tahadhari zaidi. Haya ameyasema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala.